Watu wanaotakiwa kutafuta bid'a, kutafuta uzushi katika dini, katika Uislamu ni wale ambao tayari wapo katika mfumo kamili wa maisha ya Uislamu, wapo katika mfumo ambao wanaongozwa, wanahukumiana kwa kutumia kitabu cha Allah Tabaraka wa Taala, wapo katika mfumo kamili wa maisha ya Kiislamu kwa ujumla. Hawa ndio wanatakiwa sasa watafute kuna kitu gani kingine kinafanyika kwa wakati huo ambacho hakikufanyika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam au hakikuelekezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa ndio watu ambao wanakuwa wanatafuta nini? Wanatafuta bid'a, uzushi, wana haki ya kutafuta bid'a. Sasa nastaajabu kipindi tulichopo, wapo Waislamu sasa hivi wanatafuta bid'a, wanasaka uzushi, wanapambana na uzushi. Lakini ukiangalia maisha yetu na maisha ya wanaostahiki tofauti. Maisha tunayoishi sisi, tupo nje kabisa ya mfumo wa maisha ya Uislamu. Tupo nje kuanzia mfumo wa kiutawala, uchumi mpaka elimu. Hasa uzushi gani mnaotafuta nyinyi? Haikukutoshelezeni kuona uzushi kwamba tayari tunaishi katika maisha ambayo tupo katika miji ya kipagani? Haikukukumbusheni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayopatikana katika kitabu cha Imamu Bukhari kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, niko mbali na Waislamu wanaoishi katika miji ya kipagani. Mbona hii hadithi hatuioni ikihubiriwa katika misikiti yetu? Bid'a gani ambayo nyinyi mnaitafuta kwa sasa? Bid'a gani? Uzushi upi? Maisha ambayo tunayaishi wenyewe, tunayoishi tu ya maisha yetu yako nje ya mfumo wa Kiislamu. Nguvu kubwa mnaiwekeza kwenye kutafuta bid'a. Bid'a gani mnaitafuta? Nguvu kubwa kwa saizi, lau kama tungelikuwa tunaifuata Qur'ani na Sunna, ingeliwekezwa kuweza kuuamsha umma, umma upate elimu ya imani. Ndugu zangu, Qur'an imeshuka kwa ajili ya kuweza kuyasadiki. Allah anatuambia ameiteremsha Qur'ani ambayo inasadikisha tuliyonayo, yaliyopita na yajayo. Lakini kwa macho yangu ninayoangalia yote manne, ya nje na ya ndani, ninaona kabisa Uislamu ulipo saizi tumestiki kwenye elimu ya wakati uliopita, mambo yaliyopita. Yaani tumebaki kwenye yale yaliyopita. Haya ambayo tuko nayo hatuhabarishani nayo. Ndio maana leo kuna tukio linaendelea pale Israeli pale, wanakufa ndugu zetu wa Kiislamu pale. Lakini kwa kuwa maisha yetu tumeyastiki kwenye wakati uliopita na sio wakati tulioko nao, tunashindwa kujua Qur'ani inasema tufanye nini. Mwisho wa siku Waislamu wanaandamana tu. Kuandamana ni sana kumpigia kelele tu mtu, na kelele za chura huwa hazizuii tembo kunywa maji. Ndio maana mwisho wa siku kelele nyingi nyingi nyingi, lakini bado watu wanaendelea kushambuliwa pale. Yaani hatujastiki kwenye kuishi kuifuata Qur'ani, kwamba kuna mambo yaliyopita ambayo Qur'ani inatubainishia na kuna mambo tulionayo Qur'ani inatubainishia na kuna mambo yajayo Qur'ani inatubainishia. Inabidi tustiki kwenye kuiuliza Qur'an ni mambo gani ambayo tuko nayo, na ili kujua ni mambo gani ambayo tuko nayo, Qur'ani tunabidi tuitumie katika section hii hapa. Tuangalie matukio yanayoendelea katika kipindi chetu, twende tukaiulize Qur'an. Tunaiuliza vipi Qur'ani? Ndio tunarejea katika section ya mambo yaliyopita, yale yaliyotangulia. Tunaangalia tukio ambalo limetokea kwetu saizi mwaka huu 2023. Hili tukio linaendana na tukio gani lililotokea huko nyuma? Kwa sababu matukio yote yashatokea tayari. Tukifahamu kwamba linaendana na tukio fulani lililotokea huko nyuma au lilizungumzwaga huko nyuma, hapa ndo tunapata picha kwamba okay, na sisi tunapaswa kuiga hichi kitu ili tuweze kulisolve hili tukio. Huko ndo kuishi kwa kuifuata Qur'an. Nguvu kubwa inawekezwa kuweza kupambana na bid'a. Bid'a gani mashekh? Uzushi gani mnaotafuta nyinyi? Maisha ambayo tunaishi sisi leo tuko nje ya maisha ya mfumo wa Kiislamu. Sasa kazi kubwa sasa hivi sio kutafuta bid'a. Kazi kubwa sasa hivi ni kuweza kuwafundisha watu elimu ya imani. Na elimu ya imani ndugu zangu ni hii elimu ya akhiru zaman, kwa sababu ndio elimu inamfundisha mwanadamu ajitambue yeye ni nani na nini anapaswa kufanya. Nje ya hapo, mwisho wa siku ndugu zangu, tutakuwa ni wenye kuangamia. Ni mtihani uliokuwa mkubwa sana ambao tutakumbana nao katika hichi kipindi.
Hii ni katika fitna ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kaitaja aliposema katika Sunan Baihaqi, akasema ya kuwa Mtume akaitaja ya kwamba akasema zitawajia watu zama ambazo hakuna kitakachobaki katika Uislamu isipokuwa jina lake, na hakuna kitakachobaki ndani ya Qur'ani ila maneno yake ambayo hayafanyiwi kazi. Na watu wa kipindi hicho misikiti yao itakuwa ni mizuri, imeshamiri, lakini hiyo misikiti itakuwa haina uongofu. Maulama na mashehe wa kipindi hicho ndio watakuwa watu waovu, mfano hakuna katika ardhi. Kutoka kwao fitna zitaanzia na kwao fitna zitawarudia. Sasa ndugu zangu, miongoni mwa fitna za maulama wa kipindi hichi ni kuficha ukweli na kuzungumza mambo ambayo hayapo. Yaani mambo ambayo inabidi yazungumzwe kipindi hichi ambacho tuko nacho hayazungumzwi, badala yake yanazungumzwa mambo ambayo hayakutakiwa hayana nguvu kwa kipindi hichi ambacho tuko nacho. Hii ndio fitna kubwa ambayo maulama wetu wanayo sasa hizi. Watu wanasema mbona kuna mtu amenifuata mmoja inbox akasema, unajua nini? Mawaidha yako unayotoa unakutana na watu wengi sana wanaopinga. Watu wengi sana wanapinga. Nikamwambia mimi kwa upande wangu kipimo cha ninayoyafikisha ni kuona kule kupingwa kwangu, kwa sababu amesema mmoja katika waja wa Mwenyezi Mungu waliokuwa wakihubiri tauhidi, Sheikh Abdu Rogo, Allah mrahamu huyu mja wake, amesema ya kwamba wewe shekhe, wewe mwalimu, wewe mfikishaji, ukiona hiyo fikishaji yako, kumbusho yako unayoifikisha katika jamii, katika umma, haupati uzito uzito, haupati upingamizi pingamizi, basi jitathmini dawa yako ambayo unaifanya. Kwa binafsi mimi kuona panapatikana kundi la watu wanaopinga, alhamdulillah, naona safi sana kwangu, naona kabisa kwamba ujumbe unafika. Wanasema wenye kusema, wewe tupa jiwe tu, ukisikia kelele jua limempata mtu yule, wewe tupaga tu mawe. Na mimi kazi yangu ni kutupa mawe tu. Tupa mawe. Ukisikia kelele bwa, kishampata muhusika tayari. Kwa hiyo mnapokuwa mnakuja reaction yenu, kwa upande wangu mimi sitetereki kwa lolote lile ambalo tuko nalo. Sitoacha kuhabarisha watu Waislamu na watu kwa ujumla kwa kipindi hichi hapa kumfahamu Mwenyezi Mungu, kumwamini Mwenyezi Mungu na kuweza kujitambua tupo wakati gani na kitu gani tunapaswa kufanya ili tuweze kurejea kwa Mwenyezi Mungu, tuweze kupata radhi zake. Lengo la sote hapa ni kuweza kupata rehema za Allah ili tuweze kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu na si vinginevyo, si vinginevyo kabisa. Kwa ndugu zangu, kipindi ambacho tuko nacho, nguvu kubwa, kitu kikubwa na cha muhimu sana ambacho tunabidi tuweze kujifunza na kukijua ni elimu ya imani. Na hakuna elimu ya imani kwa sasa ila ni hii elimu ya akhiru zaman ambayo itakufundisha wewe kujua uko wakati gani na nini unapaswa kufanya. Ukishajitambua basi bila shaka utakuwepo katika njia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.